Mimi naitwa Ali Musa Mbwana, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Lusanga Mkuyuni. Tunashukuru sana kwa sherehe hii ya mwaka 2024 ambayo imeandaliwa na IKUPA. Wadau wa maendeleo watusaidie baadhi ya changamoto ambazo zipo kijijini hapa. Changamoto za hapa kijijini, kwanza maji. Maji ni shida, wananchi ni wengi sana, maji hayatoshi. Hiyo ndio changamoto kubwa sana. Alafu kingine, kutoka hapa tulipo mpaka ilipo shule kuna kama kilomita 2 hivi. Sasa watoto wa chekechea huwa wanapata shida sana, hasa nyakati za mvua. Upande wa maji hapa tunachota, kuna mfereji hapo kando mita 500, maji ambayo sio safi na sio salama. Ni maji ambayo yanatoka milimani, yanapita sehemu mbalimbali ambazo zina vinyesi vinyeshi. Kwa hiyo tunakunywa maji ambayo sio salama na sio safi.
Kwa majina naitwa Asha Ramadhani Bakari, natokea kijiji cha Kwakasanga. Kwakasanga tuna kero tena kubwa sana. Kero yetu kubwa ni huduma ya maji. Kwakasanga hatuna maji. Hiyo ni kero kubwa sana tuliokuwa nayo. Kwa hiyo Mama Ikupa, tunaomba ulivyotushika leo mkono, tulikuwa tunaomba uendelee kutushika mkono kwa hili jambo tuliokuwa nalo linatutatiza Kwakasanga. Changamoto ambazo tunakutana nazo kwenye maji, kama mwanamke tunaweza tukakuta kule muda mwingine unaenda mtoni, maana maji tunachota mtoni. Unaweza ukaenda mtoni ukakuta watu labda wameingia wamechafua maji, ukakaa tena ukaendelea kukaa ukapumzika hadi maji yapate kuwa masafi ndio uchote maji. Unaweza ukarudi nyumbani muda umeenda. Kwa hiyo ni changamoto, unarudi nyumbani tena unakutana na mwanaume anakupa kero, kwa nini umefanya hivi, umefanya hivi, hali ya kuwa hajui mtoni kuna changamoto gani. Au tena unaweza ukaenda mtoni, kufiki mtoni ukakutana na vitisho mtoni, kwa sababu hapa kwetu mto mbele kidogo, sio hapa hapa, mbele kidogo, yani unavuka kama kuna miwa, unavuka miwa. Kwa hiyo kuna kipindi cha miwa inakuwa mikubwa. Pale inapokuwa miwa mikubwa, kuna wengine wanajificha kuja kukutishia we maisha. Au kuna kipindi kama hivi kidogo tunashukuru mvua zinavyonyesha. Mvua ikikata maji yanakata. Kwa hiyo kama maji yanakata tunakunywa maji machafu. Kwakasanga hakuna maji. Tunaomba huduma yenu jamani, tusaidie.
Majina naitwa Ikupa Steven Mwaifani. Sehemu kama hizi kunaonekana kuna shida ya maji. Nimeona ni huduma ya jamii ambayo kama ningeweza kuwasaidia jamii, lakini pia nimeona shule ziko mbali, watoto wanasafiri umbali mrefu sana kwenda shuleni. Pia nikaona hizo ni huduma za jamii, tukiweza kuwafikishia inaweza ikapendeza. Lakini pia hata hospitali kwa huku vijijini nimeona kama wanasafiri umbali mrefu sana vituo vya afya, na ndio maana nimekuwa nikiweza kupita mara kwa mara ni katika kufanya research kwamba ni huduma gani zingine za jamii ambazo zinahitajika ili niweze kuja kuwasaidia.